Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ebana, hirizi ya Diamond Platnumz ya zua gumzo wakati akiperform katika tamasha ama ufunguzi ule wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Diamond Platnumz alienda pale akidansi mchezo ambao ulionyeshwa vizuri sana, akadansi vizuri, lakini wakati anadansi wimbo wa Innoss'B Yope, kuna kitu kimoja kilikuwa kinaonekana akiwa na dance kama unavyotazama katika video hizi hapa. Hebu tutazame video hizi hapa kwa umakini sana, utacheki ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana pale wakati ana dance. Video yake ile pale alikuwa anaonekana kuna kitu kinarukaruka kiunoni pale, akijaribu kukifunika kinarudi, akijaribu kukifunika kinarudi. Watu wameweza kuzingua na kuweza kusema kwamba ile ni hirizi ambayo alikuwa anacheza nayo pale katika kuvutia. Unajua siku hizi ushindani umekuwa ni mkubwa sana, wasanii wamekuwa wakipambana hapa na pale ili kuweza kudhibiti masoko yao, ili usanii uweze kwenda mbali, mambo yao yaweze kufanya vizuri, na kitu ambacho kinaonekana, yani mziki umekuwa kuna uchawi mwingi sana, watu wanafanya uchawi sana sana, yani jambo ambalo limekuwa linawashtua watu wengi sana. Mziki wa sasa bila kurogana uweze kutoboa. Ikumbukwe pia Harmonize wakati anakwenda kwao kule Tandahimba aliweza kufanyiwa uchawi nje nje, alivuliwa nguo zote na kuweza kufanyiwa uchawi pale, maana kuvuliwa nguo zote ukabaki na boxer na kuweza kumwagiwa madamu ya mbuzi, kuwekwa hivi, kuoshwa na madamu ya mbuzi, fanya nini, ile ni zindiko moja kubwa sana, hatari sana. Kwa wale wanaofahamu nadhani kielewa vizuri sana kwamba hawa watu ni hatari sana. Yani usione ushindani ambao uliopo hapa baina ya Harmonize na Diamond Platnumz. Unajua, wacha niwaambie kweli, kuna kitu ambacho lazima wote tukiunderstand kwamba Diamond Platnumz amemtengeneza Harmonize na alimwamini sana, akamweka karibu sana, akampa siri zake nyingi sana, lakini baadaye Harmonize ndo amekuja kumgeuka na kuweza kuanza maisha yake na kuweza kushindana, kutaka ushindani na Diamond Platnumz, jambo ambalo limewakera watu wengi, lakini watu wengine wameweza kufurahia kitu hicho hapo. Hivyo Harmonize anakuwa anamfahamu Diamond Platnumz kiundani sana, kwa sababu ni mtu ambaye ametambulishwa vizuri na WCB na akaweza kushine na akaweza kutoboa kweli kweli na kufanya vizuri katika industry ya music ya Bongo Flava. Na hivyo basi kitu ambacho nachoweza kizungumza hapa ni Harmonize amemtambua vizuri sana Diamond Platnumz, na hata issue nyingine zinaweza zika happen. Kwa hiyo yote yanawezekana na kila kitu kinawezekana. Harmonize kumchafua Diamond Platnumz inawezekana vizuri sana, kwa sababu anamtambua vizuri, kule walipopita wamepita sehemu nyingi. Lakini pia Diamond Platnumz kumdondosha Harmonize inawezekana sana, kwa sababu kile kitu ambacho wanapenda ama wanatakiwa wakifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemtengeneza Harmonize. Katika hata kama ni uchawi, basi kuna ule uchawi ambao ulianza chini. Diamond Platnumz ndiye aliyeweka kitu, akajenga, akaweka matofali msingi, kila kitu akapandisha. Alafu Harmonize hata kama ni kwenda kujikinga, ile tunaita ni kama kenchi na bati, yani ameweka juu. Kwa hiyo mtu akitoboa akaharibu huku chini, kila kitu kinawezekana kuharibika. Lakini kikubwa hatuwaombei mabaya, tunaombea mema. Kubwa ni hiyo hirizi ya Diamond Platnumz ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapo, kwamba issue imegundulika, imeonekana na H Baba basi amelishikia bango hiyo issue na kuweza kusema kwamba hiyo ni hirizi ilikuwa pale Diamond anajaribu kuificha, lakini inashindikana. Wewe maoni yako ni yapi? Ni kipi unakizungumza kutokana na kile ambacho umekicheki hapo kwenye video hizo hapo? Ninakushukuru sana. Nite Jack Special once again katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1. Usisahau kunifollow katika ukurasa wa Instagram hapo kwenye description hapo kuna jina tumekuwekea la Jack Special _1, lakini pia unaweza ukacheki website yetu ya jmbasha.com, unaweza ukatufollow pale ukasoma habari zetu. Apart from that, tuchane na hiyo, unaweza pia ukanifollow katika ukurasa wa Facebook katika page yetu ambayo tunajulikana kwa jina la Nei, yani Naijua Afrika Yangu ama Jmbasha Music. Unaweza ukaingia pale ukacheki vitu, habari tunazotupia pia, lakini apart from that, Twitter tunatumia Jmbasha_. Ninakushukuru sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, tupia komenti yako kutokana na kile ambacho umekisikia hapo kuhusiana na Harmonize, Diamond Platnumz, hirizi za Diamond Platnumz. Jamani, mambo makubwa kweli, mambo ni mengi sana afu muda mchache. Mali za mzungu ila dunia ni ya Mungu. Nani tunamwachia? Tumwachie Mungu tu yote ili tuweze kusonga mbele. Asante sana.
Umeua jana, umeua bonge moja la show haija kutokea. Mwanajeshi anashuka na kamba kamba, watu wamekaa kwa waganga, chiki chiki chiki, wamenuna, ni wasema mwanajeshi adondoke, mwanajeshi adondoke. We, mwanajeshi adondoki. Alitua na ile begi pap, alafu akarudi pap.
Akaona mashabiki wa Yanga wote wamesimama kwa pamoja, makofi, jeshi jeshi. Mtu yuko nyumbani kanuna, anapiga cha kacha kacha, aumie asiamke au afie hapo. Siombeane mabaya nyinyi, mimi naambia ni kila siku tuombeane heri kwenye maisha haya. Aliyekuzidi kakuzidi. Huu ni muda, ni muda kila wakati na mudati. Huu ni muda wa Harmonize, muda wako huu umekwisha. Mbona sisi tumekubali? Mbona sisi tumekubali? Vijana wanakuja, tunawacha wanaenda, na sisi tutatoa kazi zetu ziendelee kwenda. Muda wako kisha umekwisha baba.